Wapi? Semeni. Wapi? Mjini.
Waleteni. Waleteni hao. Nyinyi ni akina nani na mmetoka wapi?
Sisi ni wachunguzi na wagunduzi wa mambo ya asili.
Kama ni kweli, fuateni kilichowaleta. Nadhani mmenielewa.
Ndio, ndio.
Karibuni sana.
Aya, simameni.
Kulwa. Kaeni tuwakaribishe wageni. Sogeni hapa.
Usiogope.
Sogea. Njoo na wewe. Sogea.
Na tunashukuru sana chifu kwa sababu ya mapokezi mazuri ambayo tumeyapata huku kwenye himaya yako.
Ndio mazingira yetu. Unajua nyinyi vijana wengi wenu mmesahau mila tamaduni zetu, na haya tumerisishwa na mababu na mababu zetu.
Nyinyi mnaamini kama Mungu yupo?
Ndio, Mungu yupo, lakini Mungu wetu sisi ni wa asili.
Na huku ndo wapi sasa?
Hapa ndo kwetu sisi. Sehemu za ibada ni huku. Utaenda kuona, utaona vitu vingi, vitu vingi sana.
Kisema kweli tangia nimeanza kufanya haya mambo au hii kazi, awamu hii ndo nimefurahi zaidi, kwa sababu nishafika sehemu nyingi au katika vijiji vingi, sijawahi kupata mapokezi kama haya ya kutembezwa, kuonyeshwa mandhari nzuri kama hizi.
Sawa. Ndio. Sawa sawa. Kwa kuwa mmeshafika, mtajiona vitu vingi sana ambavyo ni vitu vya asili yetu sisi ambavyo tumerisishwa na mababu zetu. Unaona hii? Hii ni mizinga ambaye ndani yake kuna nyuki. Na wao nyuki ndio wanatengeneza asali. Tumewafuga sisi. Na hivi ndio asili yetu sisi. Tunajivunia misitu yetu.
Sasa ipo hizi hapa zilipo, zipo tayari au bado?
Hapa bado. Kwenye mwezi wa 7 itakuwa iko tayari kabisa kwenye bakuli.
Mwezi wa 7 ndo tunapata asali.
Yaani hapo asali kabisa wote.
Basi sawa.
Huku tunaenda basi, tunaenda. Twende kaangalie tunapofanyia ibada zetu.
Okay, kwa nimependa sana mimi hizi asali.
Kwa mara nyingine ukirudi nitakuja nikufundishe namna ya kufuga nyuki.
Yes. Kama
Salama. Unawezaje kuja sehemu ya ibada bila idhini yangu? Ha? Chukua askari wako nenda nyumbani haraka sana kabla sijachukua maamuzi magumu. Na hapa ni mahali pa kufanyia ibada.
Okay. Kwa hii ni nini?
Usishike, usishike, usishike. Hairuhusiwi kugusa hapa. Na haitakiwi mtu yoyote kufika hapa bila idhini yangu mimi.
Hapana malkia wangu, sio wakati sahihi malkia wangu.
Sawa, wazo lako ni zuri.
Alafu na wazo nasikia. Tafuta askari mmoja aje alijaribu kufuatilia hili swala hapo, muone ng'ombe kama atakuwa na shida, tafute dawa.
Ila nina wazo moja mkuu. Tengeneze josho lolote hapa kijijini kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu. Ng'ombe zinateseka na makupe mkuu, nilishapewa taarifa hiyo. Hata hivyo kule kambini nilikoweka vijana pia ng'ombe wanaendelea vizuri.
Sawa sawa. Basi ni jambo zuri hilo, kama ni hivyo tuzingatie sana kwenye ufugaji. Chinja.
Naam, Chief Sawaka.
Hivi hao wageni wameamka kweli?
Bado sijawaona.
Basi tulikuwa wamelala sana.
Nahisi ule mzunguko tuliowazungusha jana huku na kule ndio utakuwa umewafanya wamelala mpaka sasa hivi.
Mwache.
Chief Sawaka. Hatari.
Hatari? Kuna nini huko?
Vyanzo vyote vya maji vimekauka.
Unasema
nini?
Tuondoke.
Selema yuko wapi?
Hayupo.
Sawaka ndo anakufundisha uniite mimi Selema?
Samahani wifi yangu. Nimekuletea zawadi.
Chinja. Nini kinaendelea hapa? Eh?
Hii ni hatari mkuu.
Kuna mtu anacheza na utawala wangu.
Itakuwa
hiyo sio sawa kabisa hii.
Chifu, vitu vya ibada vimepotea.
Unasemaje?
Ati nini?
Kivipi yani? Nini kimetokea huko? Eh? Sina kuuliza wewe. Naomba mkaniletea wale vijana wawili na wataka hapa haraka sana.
Wewe.
Wewe.
Chifu, wale vijana wawili wametoweka.
Inawezekanaje? Eh?
Nini tena?
Chinja.
Ndio mkuu.
Nisikize kwa makini. Hakikisha unafunga mipaka yote na njia zote za hii himaya.
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
Hakuna mtu kutoka hapa, sawa?
Sawa mkuu.
Unanielewa?
Nakuelewa mkuu.
Haraka tawanyikeni. Potea! Potea nini sasa hapa? Haraka! Potea!
Ndio mkuu.